Sasa ni kupiga kazi kwa kwenda mbele. Sawa my crew? Tupate nafasi tu tete machache. Wanaweza kupata nafasi, wanaweza wakakaa. Naomba niwatambulishe kwanza. Huyu ni Mr. Bernard, ni kiongozi, ni mkuu wa kituo kimoja hapa mjini cha polisi, ni mwenzetu katika kazi yetu. Mr. Bernard,
Ndio mkuu.
hii ndo crew yangu. Hawa ni vijana wa kazi. Nafikiri umeona kazi inavyofanyika.
Tunaungana na wachapakazi sana.
Yeah.
Mr. Raymond, naomba tusimame kidogo tutete, alafu nikuache uendelee kuongea na vijana. Okay.
Bernard, hakikisha kila mtu anapata mgao wake sawa sawa,
Okay, hilo ondoa shaka.
isije ikatuletea matatizo baadaye.
Ondoa shaka. Nadhani unafahamu utendaji wangu hapo sasa.
Kazi gani tunafanya? Tunafanya kazi za hatari mno.
Iko under tight.
Kuna kazi mpya imekuja, mko tayari kufanya?
Mkuu, tuko tayari kuifanya.
Rafiki yangu ameleta tenda ya viungo vya albino. Mtakuwa na moyo wa ujasiri wa kuifanya?
Yaani hiyo ni kazi ndogo kwa sisi, ni kazi ndogo yani viungo vya aina yani vingapi na unataka lini na kwa muda gani?
Mbona kama una wasiwasi?
Mimi mtu wa kupiga kazi, mimi sinaga maneno mengi. Sio mzee wa poyoyo.
Yes, boss, niko attention. Unanitania eh?
Unajua huo mdomo wako unanipa mimi ulemavu.
Na utalemaa. Utalemaa.
Mimi nitalemaa. Ah, hebu kiberiti.
Eh?
Hivi unaionaje hii tenda iliyotolewa leo?
Issue albino. Simple. Yaani katika issue simple. Sasa simple. Oh. Eh.
Unajua katika siku zote tunapambana tukifanya uhalifu. Tunaiba kwenye mabenki nini, hatutaki kuua mtu. Sasa hii tujue tunafanya mauaji moja kwa moja.
Sasa si wanazaliwa wengi. Wanakuwa wanazaliwa hata kama yani kwa siku wanazaliwa 10. Wakizaliwa 10 kwa mwezi tumepata hela mingi.
Yaani wewe huna hata utu ndani yako wewe.
Yaani katika issue simple. Sasa hii hapa ndio simple. Mimi nikiwa na reflector kioo. Yaani ukimpiga tu machoni albino, wewe unakamata unaweka.
Ni bora umuibie mtu usimuue, usimzuru, kwa sababu ukimuibia anaenda kutafuta tena. Alafu unakuja unamuibia kwa mara nyingine. Sasa ukianza kumkata albino mkono ni na hata siku moja huwezi kusikia kuna watu wanasema kuna msiba wa albino amefariki. Hapana, utaambiwa Asumani amefariki au Abdalla, kwa sababu naye ni binadamu. Umeona bana, huwezi kusikia bana tunaenda kwenye msiba wa albino. Wale ni binadamu kama sisi. Si unanielewa?
Huwaga sipendelee mambo ya mauaji. Na hii ni uuaji moja kwa moja. Kumkata kiungo albino sijui, na hamna ukweli wowote kuhusu eti kiungo cha albino kinaweza kusababisha ukapata utajiri. Umeona eh? Yaani ni bora tuachane na haya mambo ya mauaji, tuendelee na kazi zetu zile zile za kawaida.
Acha ujinga wewe. Yaani hawa kila siku wanazaliwa tu yani. Yaani wanazaliwa tu. Tunavyochukua sisi wanazaliwa. Yaani katika issue simple ndio hii hapa. Yaani unajipigia hela na kwa tumelala.
Albino unaongelea kama kuku, sio nchi poa. Mimi yani sio siri, hii kazi inaniwia vigumu kuifanya. Mimi nakwambia kweli mwanaume mwenzangu. Sasa ipo siku utasikia wanatafuta watu wanaofanya huenda wanaliwa Kongo nini. Sasa ndio pale utakapokamatwa mzee.
Wao wana idea kama ya kwa mimi na idea reflector kioo wanayo.
Wanajua labda unaweza kuuchuna, labda umeuchuna chap haufanyi, wanakuja na ugoro na kunusisha. Mwenyewe unaanza
Watanireflect vipi? Vipi? Vipi?
unashangaa wanaliwa Kongo. Wewe subiri, tuachane na hayo mambo.
Na mimi nikaliwe Kongo.
Mwisho kwa
Okay.
Alright. Sasa mimi natoka.
Ehe. Okay.
Hakikisha yale mafaili yote yanafika mezani kwa mkuu. Nikirudi nitajua cha kufanya. Alright?
Aya, sawa. Kijana njoo. Sasa mkuu amesema anahudumia watu wengine. Amesema atakuita. Wewe usubiri.
Ah, okay. Ah, okay, hamna shida.
Matiko, njoo njoo njoo. Changamkia masuala ya mankuli basi.
Sawa sawa.
Muda ndo huu.
Aha, kikosi. Aha.
Nini tena?
Ah, kuna jamaa anakuja kumchekicheki hapa.
Okay.
Yeah.
Hamna shida lakini.
Hamna, yani hamna shida kabisa.
Kweli eh?
Kwema kabisa.
Ah, haina shida.
Haya bwana.
Hello Mr. Bernard. Kijana yupi huyu? Lincoln. Sidhani, si hakuna taarifa yote ya kuwepo huko. Malik! Njoo na wenzako mara moja. Lincoln anaonekana kituo cha polisi. Kuna nini kinaendelea?
Lincoln?
Lincoln yuko kituo cha polisi.
Kuna shida gani?
Ndo nauliza nyie.
Boss, Bwana Lincoln ni muda si mrefu nimekuwa nikizungumza naye, anaonekana huyu jamaa atakuja kutuchoma polisi, na amekuwa mwazi kwangu. Tukikaa vibaya anatucharenga, anatuchanganya, na atatukaanga. Amesema hayuko tayari kufanya hii kazi.
Haraka. Hakikisheni anakamatwa Lincoln na anakuja hapa mara moja.
Sawa boss.
Sawa? Mpitieni Mandingo mara hii. Umenielewa?
Sawa. Na huyu jamaa kashaondoka sasa hivi. Hey, hello. Yule jamaa sijamuona tena. Hayupo na nilimwacha hapa sasa hivi nje. Sijui kashaondoka.
Sawa, pamoja na hayo yote nimetuma vijana wangu makini. Atatiwa nguvuni mara moja.
Ah, okay. Sawa.
Tena mimi uniwekee nyama nyingi. Jana hujaniwekea nyama.
Ah, nimekuwekea.
Ah, wapi wewe?
Yaani fanya hivi. Pilau, kachumbari na pilipili ya kutosha.
Mwingine.
Changamka.
Mimi kama